Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll bado inaingia kwa Ebola, lakini sasa napeleka hii kwa health sector. Sijui wanaitanga aje kwa jina yao fupi au kwa jina yao refu. Hii inapeleka kwa health sector by any means, napeleka kwao. Kwa sababu gani napeleka kwao? Director of Health. Mimi kulingana na hii Ebola vile tumesikia watu naongea kwa TikTok, watu waongea kwa social media. Sasa sisi tuko kwa TikTok sana. Mi na blame Director of Health. Mimi na blame madaktari. Naanza na mkubwa yao Director of Health, alafu iende kwa hiyo kikosi yao, au iende kwa hiyo board zao zote. Na blame Director of Health. Kwa sababu gani? Hii kitu wamejua, si wajui. Hakuna kutetea mtu hapo kwa sababu ni nyanya yako. Hakuna kutetea mtu hapo kwa sababu ni nyanya yako. Au hakuna kutetea mtu hapo kwa sababu ni baba yako anafanya kazi hapo. Au ni sister yako anafanya kazi kwa hiyo sekta ya health. Au ni auntie yako anafanya kazi kwa sekta ya health. Au hapo hapo kwa TikTok anakuanga one term. Au ako kwa FB anakuanga one term. Au ako kwa X anakuanga one term au two term. Unamtetea sasa, utaki awekwe lawama. Usiwekee president kila kitu lawama. Hapo tunawekea lawama, mimi kwanza nawekea lawama hao watu wa health. Hii board ya health. Kwanza director wa health. Mimi hapo na blame. Ni kama amerambishwa kitu, anajua kitu naendelea hapa. Hawa watu wamerambishwa kitu. Huwezi niambia hii mambo zote imefanyika, director of health ajui. Huwezi niambia daktari wote wa health wajui. Kwa sababu director wa health lazima akuwe kwa UN, lazima akuwe kwa WHO meeting ikidiscuss mambo ya health ya nchi. Lazima akuwe director, lazima akuwe na CEO, lazima akuwe na meeting zake, board zake, wakuja discuss, akuja waambie watu wake, mastaff yake. Unaniambia hao watu wote hajui chochote? Ni Ruto tu tuna blame kwa hii kazi, kwa hii deal. Ni Ruto tu anabeba msalaba peke yake. Hakuna Simon Peter ambao anamsaidia kubeba hii msalaba. Na Simon Peter ambao anafaa msaidie kubeba hii msalaba ni ma director of health. Director of health au ndo Simon Peter ambao unafaa saidie nani, inafaa usaidie president kubeba hii msalaba. Hao wote hatutaji hapa. Blame zote tunapelekea rais. Blame zote tunapelekea rais. Hivi imagine director of health in Kenya, you should blame that person. Hata kuwe ni mwanamke, akuwe ni mwanaume, ikuwe ni pastor, ikuwe ni mama, ikuwe ni baba yako, ikuwe si baba yako, ikuwe ni kabila yake, ikuwe si kabila yako, we should blame that person. Director of health hapa Kenya anajua nini inaendelea. Nasikia leo ndio hiyo board ya health leo imeandika barua. Leo siku 4 siku 5 mesapi inaendelea. Leo naandika board, hatukujua. Aya, kama hukujua umefanya action gani? Uliandika barua kwa public, tumeona. Hawakuandika barua, wamenyamaza mpaka hii kitu imekuwa kwa social media, imekuwa moto. So wanataka kuosha jina zao. Alafu Wakenya wajinga wamesabai hiyo kitu. Ah, tunawatekea watu wa yetu ya health wako haki, wajui kitu hapa. Lakini kama ni mshahara yao walikuwa wanataka ingezwe, wangekuwa wameandamana. Kama mshahara yao ilikuwa ni midelay, wangekuwa sasa hivi wameandamana. Director of Health na madaktari ambao wako kwa TikTok sana sana, mimi nakuwa kwa TikTok, hii video wafikie, wanajua hii deal na wamenyamazia. Ni kama umerambishwa kitu. Kama umerambishwa kitu, kwani nasema hivi, hawa madirector au madaktari wakati pesa yao imedelay, si wanaandamana? Wakati pesa yao imepunguzwa, si waandamana? Wakati pesa yao wanataka ingezewe, si wanaandamana?
Wakati wameonanga issue zingine ni vizuri, so wanaandamana na hapa. Na kwa nini siku hizo waandamani? Kwa nini hawajaandamana kwa hii mambo ya health? Kama wanajua Ebola ni dangerous kuliko corona, kwa nini hawajaandamana? Kwa nini hawajawe public alert? Director of Health ametuuza, amewekwa kwa posho ya biashara. Ama daktari wetu wote wamewekwa kwa posho ya biashara, au umeweka wananchi kwa posho ya biashara. Alafu nyinyi kwa TikTok nyinyi uoni, wewe kitu game zote unampelekea Ruto. Ruto ndio amesign deal, Ruto ndio amefanya kila kitu. Bro, tuache kudanganyana hapa. Kama hii kitu ya Ebola si propaganda, kama hii kitu ya Ebola si kama ni internet tu hapa peke yake tunasema, kwa sababu director wa health wote wamenyamaza. Leo ndio nasikia sio umeandika barua, si leo ndio umeandika statement. Hapana, hapa kuna fiche. According to me, kulingana na hii issue ya Ebola, mi na blame director of health.